Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji wapenzi watukufu, tunawakaribisheni kwenye kipindi chenu ambacho ni kipindi cha tiba ya Kiislamu. Tiba ya Kiislamu ambayo inatuelekeza katika kujua mafunzo ya Kiislamu kuhusiana na dawa tofauti tofauti ambazo asili yake ni katika vyakula, kutokana na vyakula na bila kutegemea mambo ya kikemiawia ya kemikali, na ni dawa ambayo ni vitu ambavyo tunavitumia kila siku, na huenda ikawa katika kutumia hatujui faida zake ambazo zipo. Na insha Allah katika mazungumzo yetu tumefikia mazungumzo ambayo yanahusu sawiq. Na sawiq kama tulielezea ni nafaka ambayo imepikwa au imesiagwa alafu kisha imekaangwa bila mafuta. Na katika mazungumzo ambayo tulikuwa nayo huko mwisho ni kwamba tulikuwa tunaelezea nukta ambazo ni muhimu ambazo inafaa mtu ambaye anataka kufaidika na vitu hivi au sawiq hii aweze kuzingatia, na utakapozingatia utakuwa ni mwenye kufaidika zaidi na kwa njia ambayo ni nzuri zaidi. Sasa tukiangalia, tulifikia nukta ya 4 tulimalizia. Sasa nukta ya 5 ambayo inafaa tuizingatie ni kwamba siri hasa ya kwamba sawiq ni dawa ni nini? Siri yake ni nini? Imekuwaje inatibu, ni dawa? Ni jambo la kwanza ni kwamba inatibu nini? Matibabu ya msingi, yani inaingia kwenye tumbo, ambapo tumbo lenyewe ni sehemu ambayo ndio hubeba magonjwa yote, na beitu da, kama vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema almaidatu beitu da, yani tumbo ndio nyumba ya magonjwa yote. Sasa haya inapoingia inabadilisha, inaondoa misingi au vitu msingi ambavyo ndio vinaleta ugonjwa. Na kama tulivyosema na tumekuwa tukisema ya kwamba msingi wa matibabu ya Kiislamu ni nini? Ni kutibu mizaji. Na magonjwa, asili ya magonjwa yote inatokana na kuathirika kwa mizaji. Mizaji inapokuwa imeghilibu, imezidi kwenye mwili wa mtu, basi mtu anapatwa na ugonjwa fulani. Kuna magonjwa ambayo yanatokana na nini? Na mizaji ya safrawi, na safrawi ambayo ni joto, ina joto na ukavu. Sasa mtu akipatwa na ukavu mwingi, akipatwa na joto jingi la safra, anapatwa na baadhi ya magonjwa. Kuna viungo vile vinaharibika kwenye mwili wake. Sasa kutoa ugonjwa ule ni kutoa na kutibu nini? Ugonjwa asili, sababu ya ugonjwa. Na hii ndio tofauti ya tiba ya Kiislamu na tiba ambayo ni ya kisasa. Tiba ya kisasa huwa inaenda kujaribu kutuliza nini? Sehemu, vitu vile ambavyo vimezidi. Kwa mfano, huyu mtu ugonjwa wake una joto, unasababisha joto, kwa hivyo lipunguzwe joto lake. Kwa mfano ana kiu sana, apatiwe dawa ambazo zitapunguza, pia zitasababisha kiu kipungue na nini. Bila na wanapoangalia hawaangalia kwamba nini sababu hasa ya ugonjwa huu ni vitu gani. Sasa huwa ni kama kulazimisha ya kwamba hali ile ibadilike. Ama tofauti na Uislamu, tiba ya Kiislamu huenda huangalia kwamba misingi ya magonjwa yote ni zizi, safra, sauda, nini na nini na nyinginezo, damawi na balgham. Sasa inaenda inasawazisha, inatoa balgham ambayo imezidi. Ikiweza kutoa dawa ile, basi ugonjwa utaisha automatically Baridi iko ndani kwa wingi, inatoa baridi. Kama ni joto limezidi, inalitoa joto lile, na mtu anakuwa katika hali ya utulivu ambao inatibu. Sasa siri ambayo iko ni kwamba inatibu kama vile hadithi tumeona kule nyuma, inaondoa mirra na balgham, inaondoa nyongo na inaondoa nini? Balgham ndani. Hiyo ndio daraja ya kwanza inapoingia kwenye mwili. Ukiila tu inaondoa, yani uwe una ugonjwa huna ugonjwa fulani, wewe hata ukitumia kama chakula inaenda katika daraja ya kwanza, marhala ya kwanza inatengeza kwenye tumbo la mtu, inaondoa balgham ya ziada nini na nyongo ya ziada, na ambapo ndio hapo kwenye asili ya matatizo. Na kwa kufanya hivyo, na pia jambo la pili ni kwamba inaupatia mwili nguvu, kwa sababu unapoitumia inapatia mwili nguvu, na mwili unapokuwa uko na nguvu unakuwa na uwezo wa kukabiliana na ugonjwa. Kwa hivyo kwanza inaondoa asili ya ugonjwa, alafu pili inakupatia nguvu ya kuweza kukabiliana mwili na magonjwa yale yoyote na virusi vile vilivyoko. Na pia katika marhala ya tatu, daraja ya tatu, ni kila moja katika hivi vyakula ina hususia yake, ina sifa yake mahsusi, kama vile tulivyoeleza. Kwa mfano, mchele una sifa ya kwamba unakata nini? Kuendesha, mtu anaendesha, inasimamisha. Hii ni faida ya tatu kando na faida hizi mbili ambazo tumetoa. Na pili katika marhala hizo mbili. Marhala nyingine ni kwamba jambo jingine pia ambayo tumesema kila moja ina faida zake tofauti ni kwamba kwa mfano tufaha, apple, inafanya nini? Ina faida ya kupigana na sumu na pia na kuumwa na nyoka, inakabiliana na jambo hili, na hiyo ndio faida yake yani katika marhala ya tatu. Ama dengu kama tulivyosema, inaondoa kuchemka kwa damu na mambo mengine pia, damu kwa vile inachemka, na pia mwanamke anapokuwa katika siku zake pia inakatisha kukatika, kuongezeka kumwagika kwa damu. Hizo ni katika nukta ambazo pia zinafaidika, tunafaidika yani siri ya kuwa hii inatibu, yani ina faida marhala tatu kama tulivyosema. Marhala ya tatu inabadilisha ile mizaji, inaondosha mirra ambayo ni nyongo, na katika marhala ya pili inaupatia mwili nguvu kabisa, ndio kuweza kukabiliana na ugonjwa. Na marhala ya tatu ni kwamba kila moja iko na faida zake mahsusi kutokana na aina ya sawiki ambayo unayokula. Na jambo la sita ambalo tunafaidika nalo ni kwamba inasaidia katika kukua kwa mtoto. Mtoto anahitaji chakula chenye nguvu, anahitaji chakula ambacho kitamsaidia mwili wake kuwa na nguvu. Kwa hivyo chakula ambacho ni bora kabisa ni sawiq, kama vile hadithi zimetuelezea watoto tuwapatie sawiq. Anapokuwa mwenye analishwa vizuri, mifupa yake itakuwa na nguvu na atakuwa ana uwezo wa kustahimili mambo. Lakini anapokuwa ni amelishwa vibaya kutoka mwanzo, mwili mifupa yake taabani, atakapokuwa mzee atakuwa mwili wake tayari uko taabani, hana uwezo wa kustahamili mambo mengi na kukabiliana na mambo mengi, na hata umri wake utakuwa pia si mrefu kutokana na udhaifu wa mwili wake. Lakini anapolishwa vizuri, chakula kama hiki kinampatia mifupa yake nguvu, nyama yake pia inakuwa na anafaidika. Jambo lingine ni kwamba kama vile hadithi nikiongeza hadithi ya kuunganisha inasema, usku subyanakum fi sigharihim, nini, walisheni watoto wenu hii sawiq katika hali ya uchanga wao, katika utoto wao. Fa inna dhalika yumbitu lahma, kwani hilo jambo huwa linafanya nini? Linakuza nyama, washuddu alazma, na mifupa inapata kukua. Kwa watoto ni kitu muhimu hii. Kwa hivyo tusichukulie kwamba tu ni dawa, bali ni chakula ambacho ni msingi kwa mtoto. Kwa hii nukta ni kwamba zingatia kwamba jambo hili tuwazoeshe kuwalisha watoto, tuweke katika budget au katika barnameji ya kila siku, ratiba yetu ya katika bajeti ya chakula ambayo tunakula, ya kwamba mtoto anatakikana kushughulikiwa katika jambo hili, na ni jambo jepesi tu kushughulikia sawik na mtoto awe atakula. Na kuna hii, na ni bora zaidi kula hii kuliko hata hivi vyakula ambavyo vinatayarishwa. Kuna Cerelac sijui na kuna nini, vyakula ambavyo ni ngano ambayo imetayarishwa lakini imetolewa vitu vingi. Kama tutakavyoelezea, kuna vitu ambavyo vinahitaji kubakishwa kwenye nini, kwenye ngano na kwenye shairi, ambavyo vitu hivi ni msingi kabisa, ambapo vikitolewa basi chakula kitakuwa hakina faida inayotegemewa. Inshallah tutakapofika hapo tutakuwa ni wenye kuzungumzia jambo hili. Na nyingine pia katika hadithi, kuna hadithi ambayo inaamrisha ya kwamba mwanamke akiwa kabla ya ujauzito, samahani, anapokuwa ni mjamzito, kwa wiki moja ya kwanza kabla ya kujifungua, wiki moja wiki mbili kabla ya kujifungua, ajitahidi kwa uchache, ilikuwa ikiwa alikuwa hatumii, kwa uchache ajitahidi kabla ya kujifungua awe atatumia wiki mbili, kila siku anatumia sawik na itamsaidia, na aendelee mpaka atakapojifungua. Baada ya kujifungua pia asikate utumiaji wa jambo hili, na hii inasaidia katika uzazi wake pia, na inasaidia kwa mtoto vile sana. Na mtoto pia baada ya kuwa amezaliwa aendelee kutumia jambo hili, mtoto awe akipatiwa. Kuna hadithi ambayo tulisoma huko nyuma inasema ya kwamba akitumia mume, akitumia mke, akitumia vitu hivi kabla ya kunini, mwanamke kabla ya mume kunini kukutana na mke wake, kabla ya mke kupata mimba, na pia hata katika hiyo kwa uchache ambayo tumesema wiki mbili kabla, hii inafanya mtoto atazaliwa akiwa mwenye nguvu. Hadithi inasema wala yuladu lakum illa alqawi, mtazaliwa watoto wenye nguvu, watoto ambao wana kasoro, za kiwiliwili watakuwa hawapatikani. Tatizo hili limepatikana na watu wengi. Unakuta siku hizi jambo hili limejaa. Unakuta mtoto anapozaliwa unakuta ana kasoro kadhaa kwenye kiwiliwili chake, labda atakuwa kwa mfano ni kama kiwete, ana upungufu labda wa akili wa kufahamu nini. Ni kwa sababu katika ulaji hawakula vizuri. Kuna vyakula ambavyo anatakikana, miongoni mwa vyakula ambavyo vinasaidia mwanzo kabla ya kukutana, ambavyo vinasaidia mbegu ya uzazi kuwa na nguvu ya mume na ya mke na kubadilisha zile hormones zake ziwe sawa. Kuna vyakula ambavyo viko miongoni mwa vitu hivi, ni hiki chakula ambacho tunakitaja. Alafu akiwa mjamzito mwanamke anatakana kula, na baada ya kuzaa pia aendelee, inasaidia. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinasaidia hata mtoto na hata kuwa hizi hali ambazo tunazipata mara nyingi watoto wenye kasoro zinapungua kutokana na hali kama hii. Jambo la saba, sawik pamoja na sukari. Ukichanganya sawik na sukari inalete ubaridi, yani mtu anapoikula ina nini? Inaleta ubaridi na inakata kiu. Hii kwa mwanaume haifai. Mwanamume hafai kutumia sawik kwa kuchanganya na sukari. Hii ina madhara kwa sababu inadhoofisha uume wake. Nini? Uume wake unakuwa dhaifu, na hii itakuwa ndio madhara yake. Kwa hivyo kwa mtoto ni nzuri kupatiwa, kwa mwanamke pia hamna tatizo, lakini kwa mwanamume itakuwa inamdhoofisha nguvu zake za kiume na itakuwa haifai kutumia kabisa. Tunafikia hapo, na inshallah tutakapokutana tena insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitujalia, kikao kinachokuja tutakaa kuzungumzia kuhusu sawiki ya ngano. Sasa itakuwa ni sawiki, maudhui itakuwa ni sawiki, kila aina ya sawiki moja moja tutakuwa tukizungumzia ya kwamba inatayarishwa vipi na faida zake, inatibu nini na nini. Kwa hivyo tufikie hapo hadi wakati mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.